السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Leo insha Allah tabaraka wa taala katika somo letu la usulul fiqh tutazungumzia aqsamul khabari bi'tibari turqihi. Mlango huu pia tuliisoma katika musalahul hadith, somo letu la siku ya Jumanne. Hakutokuwa na kazi kubwa kwa kuwa maelezo kule yameelezwa vya kutosha. Aqsamul khabari bi'tibari turqihi, kuigawa khabar kwa kuzingatia njia zake, maana kwa kuangalia upande wa sanadi au isnadi, ule msururu wa wapokeaji. Na ametumia neno al-khabar kwa kuwa ni a'ammu wa ashmalu min al-hadith, itaingia aliyoyafanya mtume, aliyoyasema mtume, na pia aliyoyasema mwingine asiyekuwa mtume alayhi salatu wassalam. Yanqasimu al-khabaru bi'tibari turqihi ila mutawatira wa ahadin. Inagawika khabar kwa maana ya hadithi kwa kuzingatia njia zake katika mafungu mawili. Kuna ila mutawatira, kuna al-khabaru al-mutawatir na al-khabaru al-ahad. Falmutawatiru ma rawahu jama'atun kathiruna. Mutawatir ni hadithi au habari ambayo wameisimulia kundi, jamaa, kundi la watu, tena kathiruna, waliokuwa wengi. Yastahilu fil ada, kwa wingi waliokuwa nao, yataadharu, inashindikana, fil ada, kwa kawaida, kwa ada ilivyo, an yatawata'u ala alkadhibi, kuwafikiana juu ya kusema uongo. Waasnaduhu, na wakaitegemeza hii khabar ila shay'in mahsusin, kwenye kitu ambacho ni mahsus. Manake kuna sami'tu au raaitu na mfano wake. Alhisu ima kwa kuona au kwa kuonja ni moja katika aina za, au kusikia pia ni aina za hisi. Kwa hiyo wakati wanaelezea hii hadithi, ima wamesema sami'na au sami'tu au raaitu au raa, mfano wa hivyo. Mithaluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, mfano wa hadithu almutawatir ni kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakaye nizulia mimi uongo, kwa maana akasema nimefanya mimi mtume au nimesema na hali ya kuwa sijasema au sijafanya, akafanya hivi mutaammidan, hali ya kukusudia, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi ajichagulie makazi yake motoni. Wal ahadu ma siwa almutawatir, ahad ile ambayo haijafikia daraja ya mutawatir, manake imepokelewa na watu ambao sio jamaa wala si wengi, na haishindikani kwa ile idadi iliyokuwa nayo au waliokuwa nayo kuafikiana juu ya uongo, manake ni idadi ndogo, ima akapokea mmoja au wawili Ambao wanaweza kukaa chini wakajadiliana wakaamua kuwa tu tuseme uongo na jambo likapita. Wa huwa min haythu rutbatu, na hadithu al-ahadi kwa kulingana na rutba, daraja, thalathatu aqsamin, inakuwa na mafungu matatu. Kuna sahihun wa hasanun wa dhaifun. Fasahihu ma naqalahu adlun tamu dhabti bisanadin muttasilin wa khala min ash-shudhudhi wal-illati al-qadiha. Ma naqalahu adlun ni hadithi ambayo ameinukuu adil, aliyemwadilifu, tamu dhabti, ambaye kudhibiti kwake kumekamilika, manake ana uwezo mzuri wa kudhibiti upande wa maandishi kile ambacho kasimuliwa na shekhe wake, pia ana uwezo mzuri wa kuhifadhi. Bisanadin muttasilin, tena kwa sanadi ambayo ni muttasil, iliyoungana, hakuna mapengo katikati, kuwa kuna msimulizi karukwa akataja au msimulizi kataja shekhe wa shekhe wake kamwacha shekhe wake, sanadi imeungana mwanzo mwisho. Wa khala min ashudhudhi, pia ikaepukana na shudhudh. Shudhudh tumesema ni thiqa akimkhalif man huwa awthaqu minhu, kwa ikawa waliokuwa wote katika hii sanad hakuna ambaye alieleza jambo la ziada kuliko la aliyekuwa na uwezo zaidi, wote wako sawa katika nini? Katika kuhifadhi kwao. Kile ambacho wanachokisimulia kimekwenda sambamba kwa kila mmoja, hakuna ziada wala mapungufu. Wal illati alqadiha, pia ikawa hakuna illa alqadiha. Illa alqadiha tumejifunza kuwa ikiwa rawi anasifiwa kuwa ni muongo au muttahamun bilkadhibi au hadithi zake ni maturuku, kwa hiyo akiwa katika sura ya namna hiyo, basi hadithi tayari ishakuwa na illa qadiha. Maanake illa zipo, lakini isiwe ni qadiha. Inawezekana akawa rawi ana mapungufu kidogo katika kuhifadhi, hii ni illa, lakini haijafikia daraja ya kuiacha hadithi. Walhasanu ma naqalahu adlun khafifu dhabti, ile ambayo ameinukuu adil, manake mmoja au zaidi, na khafifu dhabti, lakini upande wa kuhifadhi yeye kidogo yuko chini, kwa kulingana na wale wasimulizi wa hadithi. Basi wao kuna baadhi katika ile sanadi yote, sio wote, kuna baadhi kidogo wana changamoto katika nini, kudhibiti kwao. Bisanadin muttasilin, kwa sanadi ambayo ni muttasil, wa khala min ashudhudhi wal illati alqadiha, pia ikawa sanadi hiyo kasoro ni kwenye khifatun fi dhabt, basi ule uchache katika kudhibiti mambo, lakini maeneo yote yako vizuri. Hii hadithi itapewa sifa ya al-hasan, na al-hasan sifatu al-mushabbaha bismi al-fa'il, imekuja katika wazani wa fa'alun. Wayasilu ila darajati sahihi, na hii hasan inapanda na kwenda katika daraja ya sahih mata idha taaddadat turquhu, ikiwa njia zake zimekuwa ni nyingi. Manake hadithi moja lakini ina misururu zaidi ya mmoja, yusamma sahihan li ghairihi, na hii itaitwa sahihun li ghairihi. Wadhaifu ma khala min sharti sahihi wal hasan, na adhaif ile ambayo imeepukana na sharti za usahihi ambazo mzielezea katika ile taarifu na sharti za alhasan, hiyo inakuwa ni dhaifu. Wayasilu ila darajati alhusni au alhasan idha taaddadat, nafika katika daraja ya alhasan na ndio sahihi. Idha taaddadat turquhu, ikiwa njia zake pia zimekuwa ni nyingi. Matini moja lakini ina misururu zaidi ya mmoja. Ala wajhin, yani ile misururu ilivyokuwa ni mingi, juu ya njia gani? Kwa njia ya nini? Yujbaru ba'dhuha ba'dhan, sanadi hii inaiunga sanadi nyingine, inaipandisha nguvu.
Manake kwa kuwa zimeungana, hii hata kama ina mazingira ya udhaifu plus na hii zinapandishana daraja, kwa hiyo tayari inakuwa yusamma hasanan lighairi, inaitwa hasanan lighairi kama tulijifunza kule kwenye mustalahul hadith. Wa kullu hadhihi alaqsami, na mafungu haya yote hujjatun, ni hujja min hujaji shar'i siwa dhaifi, isipokuwa ile adhaif huwezi kuifanya ni hoja na kuitumia kama dalili ikiwa kuna masaili yametokea ukataka kuya aili kwa dalili ukatumia hadithi dhaifu. Falaysa bihujja, si hoja, lakin la ba'sa bidhikrihi fi shawahidi wa nahwiha, hapana vibaya kuitaja kwake fi shawahidi wa nahwiha, na mfano wa shawahidi. Ashawahidu ni jamu ya ashahidu, na aliposema na mfano wake kuna mutabaatu au almutabaa, wingi wake ni almutabaa. Almutabaatu ni nyingi, pia kuna kitu kinaitwa al-i'tibaru. Sasa tuanze kueleza kwa mukhtasar kuwa hadithi ikiwa ni dhaifu haifai kuifanya ni sehemu ya hoja na ukastadili nayo, lakini hapana vibaya kuitaja ile hadithi ikiwa ina shawahidi. Shawahidi ni nini? Shawahidi upande wa hadithi ni ile hadithi ambayo yusharaku fihi ruwatuhu, wale marawi wasimulizi wa ile hadithi. Mfano tutajalie ni hadithi dhaifu ina wasimulizi. Hawa wasimulizi wanashirikiana na wasimulizi wa hadithi nyingine. Hadithi nyingine yenyewe hiyo ni wanaita alfardu. Alfardu, kuna alfardu almutlaq na alfardu annisbiyu. Alfardu almutlaq ni ile hadithi ambayo katika tabaka za wale wasimulizi kaipokea mmoja. Kwa mfano sahabi akawa ni mmoja, tabi'i aliyepokea kwa sahabi akawa ni mmoja, tabi'i tabi'i akawa ni mmoja. Inawezekana baada ya hapo akabahatika wa tabi'i tabi'i akapata wanafunzi wengi, lakini kwa kuwa hapa mwanzo mpokezi alikuwa ni mmoja, inakuwa ni inaitwa nini? Alfardu almutlaq. Alfardu almutlaq. Wakati huo hadithi hii ina marawi wake. Hii hadithi tuliyozungumza kwa ni alfardu almutlaq ina marawi wake, na ikapatikana hadithi ambayo ukiangalia maana ya hadithi hii ya mwanzo, lafdhi yake na maana yake vinaendana na hadithi nyingine, na hii ina maruwati wake. Hii ya mwanzo ambayo ndio utaitafutia njia ipande daraja kwa njia ya shawahid, ina wasimulizi wake mwanzo mwisho. Na hii nyingine ambayo rawi ni mmoja kapokea katika tabakatu asanad, pale mwanzo kapokea mmoja, wakaongozana mmoja mmoja, pia hii ina nani? Ina marawi wake. Kwa hii ina maruwati wake na hii ina maruwati wake, lakini wakati huo ma ikhtilafi sahabi, wakatofautiana kwa sahaba. Imekwenda hivi, ya kwanza sahaba akawa ni Abu Huraira, nyingine imekwenda sahaba ni Umar bin Khattab, lakini kila mmoja nani ina wapokezi wake na wasimulizi wake. Ikaenda kwa sahaba huyo ni Abu Huraira, huyo ni Umar. Sasa tujalie hadithi imekuja inazungumzia masala ya nia kama ilivyokuwa ya Umar bin Khattab ambayo ni alfardul mutlaq, kwa kuwa yeye hakuna sahabi ambaye kaipokea hadithi isipokuwa yeye peke yake katika masahaba wote. Tayari shapata nini? Shakuwa ni fardu almutlaq. Asa hata kama ikiwa baada hapo kuna wapokezi wengine, hadithi hii kwa kuwa ina maana kama hadithi hii upande wa lafdhan wa maana au upande wa maana peke yake, matamshi tofauti, hii inapata nguvu. Sababu kwanza hii ni sahihi, kwa hii inapata nguvu kupitia nini? Hadithi hii ambayo ina mpokezi huyu mmoja pale mwanzo, lakini wakati huo ina nini? Ina cheni yake. Sasa hadithi hii dhaifu tutaitaja, tutaitumia ikiwa ina shawahid. Shawahid tumesema ni jamu ya shahid, ni hadithi iwe ina wapokezi wake na wapokezi wanashirikiana na wapokezi wa hadithi nyingine, na hiyo hadithi nyingine iwe ni alfardul mutlaq ambayo ina wasimulizi wake wanakuja kutofautiana upande wa masahaba, lakini maana ya hadithi hii ya mwanzo na hii ya pili zinaafikiana lafdhan wa maana, au upande wa nini, wa maana peke yake. Hii ni shahidi. Kwa hiyo hadithi ikiwa katika sura namna hiyo tunaita itapanda daraja, maana yake itatumika. Wanahawiha, na mfano wake. Akizungumzia nahawiha maana yake anazungumzia almutabaa. Mutabaa sura yake ni kama hii tuliyozungumza, lakini tofauti yake sahaba ni huyu mmoja, yani ina cheni yake hadithi ambayo tutaitafutia mazingira ipate kutajwa kwenye ulimwengu wa hadithi. Kwa hiyo ina cheni yake mwanzo mwisho, na huku ikawa ni Abu Huraira ala sabili mithali. Alafu kuna nyingine ambayo ni alfardul mutlaq, ina msimulizi mmoja, ima kwa sahaba au kwa tabi'i kwenda chini, kisha wakakutana kwa sahaba mmoja ambaye ni nani? Abu Huraira. Manake hii sahaba ni Abu Huraira na hii sahaba ni Abu Huraira. Hii itapanda daraja kwa sababu kuna hii ambayo sahaba ni nani? Ni mmoja, wanashirikiana upande wa hadithi lafdhan wa ma'nan au maana faqat. Hii ndio almutabaa. Hadithi ikiwa ina sura namna hiyo inakuwa ina mutabi'i. Mutabi'i wataungana kwa sahaba mmoja, shahid sahaba tofauti, lakini cheni mbili tofauti. Alafu kuna alfardu nisbiyu. Ahlul ilm anasema ni hadithi ambayo yule msimulizi kapatikana katikati yani ya hadithi, uko peke yake. Jalia labda hadithi hapa mwanzo wamepokea masahaba kila mmoja, Abu Huraira anaitambua hadithi hii, Bibi Aisha na wengine, lakini kwa bahati Abu Huraira akashuka na waliopokea wengi, ana wanafunzi wengi, labda ana wanafunzi watano matabi'in, tabi'in, anapata wanafunzi zaidi ya wawili watatu. Baada ya tubai al-atba'i akapatikana mmoja hapa katikati, kapokea peke yake kwa nani? Kwa tabi'in. Hakupata wenzake ambao wameshirikiana kwenye kusoma hii hadithi, na baada ya hapo akapata wanafunzi. Hii inakuwa ni alfardu an-nisbiyu upande wa nini? Wa mafungu ya hadithi. Sasa hii kwa kuwa ni sahihi hadithi ya alfardu an-nisbi, itaipandisha daraja hii nyingine ambayo tunaishuku kuwa nini? Ni dhaifu. Kwa hiyo tutaitaja kwa kuwa imepata nini? Al-mutabi'. Kwa hiyo cha msingi tutakuja kuyasoma kwa upana wake, yameelezwa kwa upana katika Taisiru Mustalah al-Hadith, tutayakuta huko katika maeneo yake. Hapa tutagusia tu sababu Sheikh hayaingiza, inabidi na sisi tuguseguse tupate kueleza kwa mukhtasari. Nukta nyingine ambayo tunaifunza katika somo la al-khabar, siyaghul ada. Na tumesema Sheikh kaleta mlango huu wa mambo ya hadithi kwa kuwa hadithi ndiyo anazotumia katika dalili. Al-adillatul kulliya miongoni mwazo ni nini? Ahadithi. Sasa haiwezi kutumika kutolea ushahidi, lazima ithibitike usahihi wake. Ndio maana akatuletea mlango huu hapa. Siyaghul ada lilhadithi Tahammulun wa adaun. Ina hadithi tahammulun, yani katika hadithi mpaka imetufikia sisi inabeba sifa mbili, kuna tahammulun wa adaun. Fatahammulu akhdhu alhadithi anil ghairi, tahammul ni kuchukua hadithi kwa mwingine. Manake kama ni Abu Hurairah, kama ni Bukhari ala sabili mithal, vile anavyoiandika hadithi kutoka kwa shekhe wake Yahya bin Ma'in ala sabili mithal. Kwa hiyo hii ni tahammul. Kisha Yahya ibn Ma'in kwa shekhe wake, vile unavyompokeza mwenzako ndio tahammulul hadith, unavyopokea kutoka kwa nani? Kwa shekhe, unavyoichukua kutoka kwake. Wal adau iblaghu alhadithi ila alghairi, kule kuifikisha sasa tayari ushaipokea ushaihifadhi, kule kumfikishia mwingine ndio al-adau. Walil adai siyaghun, na kuna kule kuifikisha hadithi kwa mwingine kuna matamko maalum ambayo ukiyaona hayo wajua hapa ile al-adau. Minha hadathani, utasema hadathani wakati gani? Liman qaraa alayhi shaykhu, kwa yule ambaye shekhe kaja toka kusomea hadithi, kaisoma hadithi na wewe ukaandika na ukahifadhi. Wakati wa kuisimulia kwa wengine utatumia neno hadathani. Hadathani fulanun qala, hadathani fulanun qala, hada hivyo mpaka inafika juu. Akhbarani liman qaraa alayhi shaykhu au qaraa huwa ala shaykhi. Hii inafanana na ile ya juu lakini ina ziada kwa yule ambaye shekhe kamsomea akaandika au akahifadhi au kaambiwa hadithi hiyo soma, kisha shekhe akasikiliza, baadaye akaisahihisha akasema uko vizuri kwenye usomaji, basi hadithi hii kaifanyie ada, wapelekee na wengine. Au qaraa huwa, au kasoma yeye ala sheikhi, kwa shekhi wake kamwambia nisomee. Nyingine akhbarani ijazatan au ajaza li. Hii utaitumia ijaza kwa njia gani? Liman rawa bil ijazati duna alqiraa, kwa mtu ambaye amepokea kwa njia ya ijaza sio kwa qiraa. Ijaza ni nini? Wal ijazatu idhnuhu litilmidhi an yarwiya anhu ma rawahu. Shekhe kamwamini mwanafunzi wake akamwambia chochote ambacho umekisikia kutoka kwangu basi kipokee na ukisimulie. Hajasoma mbele ya shekhe wala shekhe hajamsomea, kampa tu ijaza, idhni, ruhusa. Wa in lam yakun bitariqi alqiraa, hata kama si njia ya qiraa, kwa kuwa shekhe kampa idhni ya kusimulia vyote ambavyo atavisikia na akawa na kwamba hivi kutoka kwa shekhe mwenyewe, basi akakielezea kwa wengine, hii ni ijaza. Pia tusimwambia bwana, kuanzia sasa hivi tutakupa ijaza ya kufundisha nahwu alwadhi juzu ya kwanza, ya pili, mpaka nikupe ijaza nyingine. Kwa hiyo ushafundisha, waja sasa je, tukupime, tuletee wanafunzi wako waliowafundisha hii, tuwajaji kidogo. Ikiwa wako vizuri, tukamwambia bwana, endelea na juzu ya pili sasa. Bado maana hufai kufundisha, ni ijaza. Nyingine al-an'ana. Al-an'ana wa hiya riwayatu al-hadithi bilafdhi an fulan, an, hivyo ni an'ana. Kuna an ana na anna, na an'ana ni an fulani qala, an fulani qala, ni aina ya al-ada'u. Wa hukmuha al-ittisalu illa min ma'rufin bitadlis fala yuhkamu fiha bilittisali illa an yusarriha bitahdith. Hadithi ikija katika sura ya an, An ana au an fulan qala an fulan. Hukumu ya hadithi inayokuja katika mfumo wa namna hii, hukumu yake ni alitisalu, inapewa hukumu ya kuwa ni sanadi yake ni muttasil, illa min ma'rufin bitadlisi, isipokuwa ikiwa hawa wanaelezea ni miongoni, kuna ambao ni maarufu kwa atadlis. Tadlisi maana yake ni rawi kutomtaja shekhe wake akamtaja shekhe wa shekhe wake. Hiyo ndio moja katika aina za tadlis upande wa sanadi. Akijulikana kuwa ana tabia hiyo ya kutomtaja shekhe wake na kumtaja shekhe wa shekhe wake, hii hadithi haitohukumiwa kuwa ni muttasil, itakuwa lazima itakuwa na mapengo. Na ikijulikana kuwa kwa nini amtaje shekhe wa shekhe wake, ikaonekana huenda shekhe wake ana kasoro ambazo zikifahamika hadithi haitofanyiwa kazi, ndio maana akamruka. Na wanaochuoni wa musalah alhadithi wanamfuatilia kuwa je, anachokisimulia kwa huyu shekhe ambaye kamtaja, je, waliishi naye zama moja? Ikichunguzwa inaonekana huyu ni shekhe wa shekhe wake, manake amjua shekhe wake, lakini shekhe wa shekhe wake hamjui, lakini kaamua amruke. Ndio hadithi inaanza kuwa na shida maeneo haya. Fala yuhkamu fiha bilitisali illa an yusarriha bitahdith, isipokuwa akifanya tasrih ile hadathani, akatumia neno hadathani, basi hadithi yake itafanyaje? Itachukuliwa, sababu hadathani inaonekana tamko hili ishara yake hadithi haina shida ndani yake, ama an an ina changamoto kidogo. Hadha ay i'lam hadha, jua hivyo, au hadha thabitun, hii ndio ambayo imethibiti. Walilbahthi fi alhadithi wa ruwatihi anwa'un kathira, ina bahthi katika masaili ya hadithi, tafiti katika masala ya hadithi na wale marawi wasimulizi, anwa'un kathira, sema kuna aina nyingi, fi ilmi almustalahi, katika elimu ya mustalah. Wa fima asharna ilayhi kifaya, na hiki ambacho tumeashiria kukielezea kwa mukhtasar, Sheikh asema chatosha insha Allahu taala. Lakini pia akakufanyia ihala kuwa ukitaka mambo zaidi basi rudi katika fani ya mustalahu alhadith. Lakini pia uzuri wake ni kwamba zimeongozana, baada ya leo kesho inakuja hiyo fani, kwa hiyo tutapatapata baadhi ya vitu kupitia fani hizo. Na pia ni aina ya tadilisi, sababu yeye asema hadathani, hajakuwa hajamhadithia huyu ni muongo. Wameishi zama moja, lakini hajasikia kwa nani? Kasikia kwa shekhe wake, sio shekhe wa shekhe wake. Sasa kisema kanihadithia fulani, tutamfuatilia amekaa naye lini, japokuwa zama moja. Je, mbona tunaona huyu fulani shekhe wake ni fulani, mbona akasema nimemsikia shekhe fulani? Ikifuatiliwa ikaonekana ni shekhe wa shekhe wake, tayari huyu inaonekana ni muongo, hadithi yake itakuwa na kasoro. Na mara nyingi pia akiwa anaishi na shekhe wake atakuwa ni wakati huo ni mdogo, inawezekana ile uwezo wa tahammul hadithi bado hajakuwa nao. Kakaa shekhe wake anasomesha naye yuko anaangalia mambo yanavyojiri, lakini bado ana michezo anachezesha cheza kama watoto wanavyofanya. Sasa baadaye akilisimulia hili huwa anaangaliwa mara mbili mbili, kwa hiyo inakuwa hadithi yake inakuwa na changamoto. Haya maelezo tulieleza upande wa nahawha, asema adhaifu alkhafifu yudhkaru fi shawahid wal mutabaat, kama tulivyoeleza. Fayujida ma yuqawihi wa illa fahuwa dhaifun la yuhtaju bihi wala yudhkaru fi almawa'idh watarghibi watarhibi wadhaifu shadidu min babi aula. Haya tuliyoeleza kuwa hata katika kufanyia watu targhib ni hadithi kweli, lakini mambo ya kumfanya kumvuta mtu katika kheri au kumtishia muda wa kuwa ni dhaifu haifanyiwi kazi.
Kwenye mawaidha pia usiguse kabisa kuwawaidhi watu na hadithi hiyo, haifai kuielezea. Nukta nyingine kwenye usul fiqh ni al-ijma'u. Al-ijma'u ta'rifuhu, al-ijma'u lughatan al-azmu wal-ittifaqu. Kwa kukumbushana, kusema lughatan asili yake al-ijma'u fi lughatin, lakini imekuwa mansubun liisqati al-khafid au linaz'i al-khafid. Al-azmu wal-ittifaqu, ijma' katika lugha ya Kiarabu ni kutia azma na ittifaq, watu kuafikiana katika jambo. Wasilahan ittifaqu mujtahidi hadhihi al-umma ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala hukmin shar'i. Ijma ittifaqu mujtahidi ni kuwafikiana mujtahidi wa huu umma, asili yake mujtahidina. Ittifaqu mujtahidi hadhihi al-umma ni kuwafikiana wenye kujitahidi katika huu umma, wale ambao wana zile ala za kuwafanya wawe na malaka na uwezo wa kuweza kujitahidi, wakafikiana tena wawe katika umma huu baada ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya hukumu ya kisheria. Fakharaja biqaulina, imetoka kwa kauli yetu, ittifaqun wujudu khilafin walau min wahidin, ikipatikana khilaf hata kama ni kwa mmoja, hii haitwi ijmaa. Yani watu 10 wamekubaliana katika hukumu ya jambo hilo, mmoja tu akasema mimi siafikiane na hilo, tayari hii ijmaa inachanguka, haitwi ijmaa tena. Fala yanaqidu ma'ahu al-ijma'u, haitofungika pamoja na khilafu ya huyu mtu mmoja, ijmaa haitofungika, haitozingatiwa kuwa ni ijmaa. Wa kharaja biqaulina, na imetoka kwa kauli yetu, mujtahidi watatoka kina nani? Alawamu walmuqalliduna, watatolewa, maana hawatoingia kwenye taarifu. Wakijitahidi awamu nnas au watu ambao ni muqallidi wanafuata madhhabu fulani, wakifanya ijtihadi haitozingatiwa. Fala yu'tabaru wifaquhum wala khilafuhum, haitozingatiwa kule kuafikiana kwao wala kutofautiana kwao. Wa kharaja biqaulina hadhihi al-umma ijma'u ghayriha fala yu'tabar. Kwa hiyo kwa neno hadhihi al-umma itatoka ijmaa ya isiyokuwa watu wa umma huu, haitozingatiwa. Wa kharaja biqaulina ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume alayhi salatu wasalam, itatoka nini? Ittifaquhum fi ahadi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kule kuafikiana kwao katika zama za mtume alayhi salatu wasalam. Fala yu'tabaru ijmaa, haizingatiwi kuwa ni ijmaa, min haythu kaunuhu dalila, kwa kuwa kwake ni dalili. Maana huwezi kuitumia kuwa ni ijmaa na kuifanya ni sehemu ya dalili. Je, itaingizwa katika kundi gani? Sema lianna dalila hasala bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, dalili yasa imepatikana kwa sunna ya mtume, kwa kuwa imefanyika itifaki hii wakati wa mtume na mtume akasikia na akusema kitu, haitwi ijmaa. Moja kwa moja inakuwa ni dalili as-sunni, tena takriri, ambayo tukio limefanyika mbele ya mtume na akawa ameliunga mkono, hajalikataza. Kwa hiyo inaingia katika kundi la sunna, tena sio ijtihadi. Lianna dalila hasala bi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn. Lidhalika idha qala sahabiyu, ndio maana pindi akisema sahabi kunna naf'alu au kanu yaf'aluna kadha ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, kana marfu'an hukman la naqlan lilijma'i. Kwa hiyo akisema hiyo tulikuwa tunafanya hivi au alikuwa akifanya kadha, lakini wakati ni wa mtume alayhi salatu wasalam, basi itakuwa ni marfu'an hukman kama tulivyojifunza kwenye musalahul hadith, la naqlan lilijma'i, sio kwamba hii Imenukuliwa kwa njia ya ijma, haitwi ijma. Wa kharaja biqaulina, na imetoka kwa kauli yetu, ala hukmin shari'iyyin, natoka nini? Ittifaquhum ala hukmin aqliyin au adiyin, wakiafikiana katika hukumu ya kiakili au jambo la ada la kawaida, basi fala madkhala lahu huna. Kafikiana katika jambo la hukumu ya kiakili, labda faila inakuwa ni marfuu au mafuulu pia inakuwa ni mansub au mubtada inakuwa ni marfuu, hai hata mkiafikiana dunia nzima haitwi ijma, sababu sio hukumu ya kisheria, ni hukumu ya kiakili. Ukisema ajma'na ala anna alfa'ila marfu', itakuwa ni ijmaa lughatan, sio istilahan, sababu itaingia maeneo mengi. Idhil bahthu fil ijma'i kadalilin min adillati shar'i, kwa sababu pekuzi na tafiti katika masala ya ijmaa ni kama dalili miongoni mwa dalili za kisheria. Kwa hiyo lazima iwe mnachoafikia nacho ni jambo la hukumu ya kisheria, mambo ya zaka, funga na mengineyo. Walijma'u hujjatun liadillatin, ijmaa ni hoja kwa dalili zifuatazo. Minha, miongoni mwazo, qauluhu ta'ala wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas, kama hivyo tumewafanya nyinyi umma wa Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam ummatan wasata, ni umma wa kati na kati. Kwa lengo gani? Litakunu shuhadaa ala nnasi, ili mwe ni mashahidi juu ya watu. Maana siku ya Kiyama umma huu utashuhudia yaliyojiri kwa wakati wa Nabii Isa, Nabii Musa na wengineo. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imeyasheheni yote. Hatukuwaona ya Allah, Qur'ani haijasema kuhusiana na Hud, kina nani, kina Karun, ndiyo toeni ushahidi. Kwa hiyo anasimama sehemu ya ashuhud. Faqauluhu shuhada ala nnasi yashmalu ash-shahadata ala a'malihim wa ala ahkami a'malihim, washahidu qawluhu maqbulun. Neno shuhada inakusanya ash-shahada ala a'malihim, yani kutoa ushahidi juu ya matendo yao na juu ya hukumu za matendo yao. Washahidu au washahidu qawluhu maqbulun, shahid kauli yake ni yenye kukubaliwa. Sifatu mushabbaha bismi alfa'il, kwa sababu itakuwa huyu kazi yake ni athabatu wa dawam, huwa haikatiki kazi yake hii. Kwa hiyo sehemu ya kuistilali ya hii aya yetu kuwa inaonyesha jambo la ijmaa lipo ni haya maelezo tunayoyaona hapa. Qauluhu ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Wajhu alistidlali bihadhihi alaya dalla ala anna ma ittafaqu alayhi haqqun. Fa in tanaza'tum fi shay'in, endapo mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, basi rejee kwa nani? Kwa Allah na mtume wake. Baada ya itifaq, mmeafikiana, mwisho bana, sikubali, sikubali, rudini kwenye Qur'ani na Sunna. Kama mtalipitisha shakuwa nini? Ijma. Baada ya nini? Ya mzozo, imeshindikana kabisa, hakuna itifaq, tarudi tuangalie hili tukio ambalo ni jipi ala sabili mithali, tuangalie kwenye Qur'ani na Sunna, je, vyaendana? Na ijmaa asili yake haiji na hukumu mpya. Ijmaa asili yake ni muakidu, kwa sababu nakuta hadithi imezungumzia mfano nguzo za Uislamu zile tano, labda swala, alafu inakuja ajma ulama wala ujubi swala. Maana yake nini? Imekuja kutilia nguvu yaliyokuwa ndani ya Qur'an na Sunna. Kwa ijmaa asili yake haiji na jambo geni, ni yale ambayo Qur'ani imeyataja na Sunna, kwa inakuja kuaidi tu na kuunga mkono.
Kama jamani tuliyoona huku ndivyo hivyo, basi yaendelee kuwa hivyo hivyo. Kudalla ala anna mattafaqu alayhi haqqun, kuonyesha kwamba kile ambacho wameafikiana juu yake itakuwa ni haki. Wakizozana lazima turudi kwa nani? Kwa Allah na mtume wake, maana yake hawajaafikiana, hiyo itakuwa sio ijmaa. Qauluhu alayhi salatu wasalam, la tajtami'u ummati ala dalala, haukusanyiki umma wangu juu ya upotevu. Ile maana yake wakiwa wamekaa wakaafikiana juu ya jambo, lazima itakuwa jambo hilo ni sawa sawa. Kwa ni moja katika dalili za kuthibiti kwa ijmaa. Khamisan, namba kazi ni 4 kwa 5. Namba 4, lakini kwenye kuandika imekuja 5. An naqula ijma'u al-ummati ala shay'in imma an yakuna haqqan wa imma an yakuna batilan, fa in kana haqqan fahuwa hujjatun wa in kana batilan fa kayfa yajuzu an tajma'a hadhihi al-umma allati hiya akramu al-umami ala Allah منذ ahadi nabiyiha ila qiyami saa ala amrin batilin la yarda bihi Allah, hadha min akbari al-muhal. Ili manake anajaribu kuelezea haya ya namba 3. Tunasema ijma'u ya huu umma ala shay'in, juu ya kitu, imma an yakuna haqqan, imma iwe ni haki ambacho wameafikiana kwacho, wa imma an yakuna batilan. Fa in kana haqqan fahuwa hujjatun, ikiwa kile ambacho wameafikiana cha haki chakuwa ni hoja min hujaji shar'i. Wa in kana batilan, ikiwa ni batili sasa, fa kaifa yajuzu, vipi itajuzu huu umma ukusanyike juu ya batili na hali ya kuwa ni akramul umam, hiya akramul umam, ni umma ambao ni mtukufu. Maana yake haiwezekani wakakusanyika juu ya batili hata mara moja, kwa sababu ya utukufu wa umma, umebeba bendera ya utukufu. Kwa kuwa ni umma mtukufu, hawezi kuafikiana juu ya nini? Juu ya batili hata mara moja. Hiya akramul umami ala Allah mundu ahadi nabiyha, tangu zama za mtume wa huu umma, ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama, ala amrin batilin, manake hawezi kuwafikiana juu ya jambo la nini? La batili, ambayo la yarda bihi Allahu, ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haliridhii. Hadha min akbari almuhali, hii ni katika mambo ambayo ni makubwa zaidi kuwezekana, jambo ambalo haliwezekani wao wakaafikiana juu ya batili. Hii ni maelezo yanayohusiana na al-ijma. Nafikiri tuadhini kwanza, ndio tuangalie, tuwaite kwanza waumini, alafu tuvute vute kidogo. Shahada inabeba kutoa ushahidi juu ya matendo yao, manake matendo ambayo waliyafanya hao ima wa kabla na wa baada, sababu wote si wana kati na kati, juu ya matendo waliyofanya hao, ima kinao wakati wa Nabii Musa, Isa, huu umma unashuhudia pia. Wa ala ahkami amalihim, na juu ya hukumu za nini? Ya matendo yao. Kuna matendo kama matendo, na haya matendo yana hukumu zake. Mfano labda tendo la haramu hukumu yake ni ipi? Pia umma huu unafanyaje? Unashuhudia. Washahidu qawluhu maqbulun. Hasa kwa kuwa huu umma umefanya ni shuhada, kwa umewekwa katikati kushuhudia huku na huku, basi kauli yake ni maqbulun. Maanake kama mtu ametoa ushahidi wa jambo fulani, basi kauli yake lazima ifanyaje? Ikubaliwe. Kama inakubaliwa, ni moja katika dalili za ijmaa ya dalili ya kuwa ijmaa ipo, sababu wao Hukumu za watu wote. Hakuna ambaye atasema waliofanya Karun ni sawa, watakuwa hukumu ni moja. Na kwa kuwa wanaipata kupitia nini? Qur'ani. Kwa Qur'ani ishawaeleza hawa mazingira yao, namna gani walivyopokea mitume, walivyowaadhibu na kuwatesa, kuwaua. Kwa hiyo ndio itakuwa ni mashahidi juu yao. Nukta nyingine tuna anwa'ul ijma'i, aina za ijma'. Al-ijma'u naw'ani, qat'iyyun wa dhanniyun. Falqat'iyyu ma yu'lamu wuqu'uhu min al-ummati bid-darura. Ijma'u al-qat'i ni ile jambo ambalo linajulikana kutokea kwake, kuwepo kwake katika umma bidharura, kwamba ni amrun dharuriyun, jambo la lazima. Yaani maana yake likikosekana hilo lazima madhara yatafanyaje? Yatapatikana. Kuja kujifunza kuna dharuriyatun na hajiyatun na tahsinatun. Dharuriyatun ni yale mambo ya lazima, ukilikosa hilo mambo yanaharibika. Ndio maana waruhusiwa pia kula mzoga ni amru dharuriyun, inafsi sifaje? Si umie. Lakini hajiyati unaweza ukaikosa na maisha yakafanyaje? Kuvaa nguo kama imeshindikana majani hapo, lakini huwezi kufa kutovaa nguo. Na tahsinati ni kutafuta sasa kula vyakula vizuri, mavazi mazuri, kanzu nzuri. Tahsinati takuja kuelezewa kwenye maeneo yake insha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni kuzungumzia kwamba wajibu wa swala ni amrun dharuriyun, maana yake ikikosekana swala basi madhara yake ni makubwa, kwa kuwa itakuwa ni tutaingizwa motoni, tutaswagwa kwenye moto, tutaadhibiwa. Ni madhara haya, ni amrun dharuri. Sasa anasema falqat'iyyu ma yu'lamu wuqu'uhu min al-ummati bid-darura kal-ijma'i ala ujubi salawati al-khams, kama kuafikiana juu ya uwajibu wa sala tano. Ambapo tumesema ijma' asili yake ni muakkid, kwa kuwa Qur'ani ishaeleza wajibu wa swala, hadithi pia, si ndio? Wao wakisema tunaafikiana juu ya hili, wanasindilia tu, lakini tayari jambo lipo. Wataharimu zina, na uharamu wa zina, au wataharimi zina ala ujubi salawati alkhamsi wa taharimi zina. Wa hadha an-naw'u, na aina hii, la ahadun yunkiru thubutahu, hakuna yote ambaye anapinga kutokea kwake, kuthibiti kwake, wala kaunahu hujja, wala kupinga kuwa kwake hii ni hujja min hujaji shar'i, wala kaunahu hujjatan, ambapo hujja hapa itakuwa ni habari ya kaun, na hii hau hapa ndio fa'il, ndio ismu kaun, lakini udhifa ila amilihi. Wayakfuru mukhalifuhu, na atakufuru atakayekhalifu ijma, akaenda kinyume nayo, idha kana mimman la yajhaluhu, akiwa ni miongoni mwa wale ambao sio kwamba ni jahili kwenye hili, anaijua kabisa na akapinga, huyu anakufuru moja kwa moja. Akapinga labda ijmaa kwamba swala si wajibu, hii tayari anakufuru, hasa ikiwa sio nani, sio jahili katika hili. Kama ni jahili anachukuliwa ni udhuru. Katika nyudhuru za mtu kutoteswa na kuadhibiwa ni aljahal. Huyu kasema kiujinga bana, kweli hana elimu na hili jambo, hawezi kuchukuliwa na kuadhibiwa. Wadhanniyu ma la yu'lamu illa bitatabbu'i walistiqra'i, na ijma'u dhanni ile ambayo haijulikani isipokuwa kwa njia ya tatabbu', tena walistiqra, kufuatilia mpaka ikawa ni ijmaa. Napata shida ya kufuatilia mpaka hii bwana kweli ni ijmaa, hapo ni adhanniyu, sio qat'iyu. Waqad ikhtalafa alulamau fi imkani thubutihi, wametofautiana wanawachuoni katika kuwezekana kuthibiti kwa ijmaa ya design hii. Wa arjahu alaqwali fi dhalika, na kauli iliyokuwa na nguvu zaidi katika hili, ra'yu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, haythu qala fi al-aqidati al-wasitiyya wal ijma'u alladhi yandabitu, na ijmaa ambayo inafungika inazingatiwa Ma kana alayhi salafu salihu, ile ijmaa ambayo wameafikiana juu yake wema aliyotangulia. Idh ba'dahum, kwa sababu baada yao kathura al-ikhtilafu, ikhtilafu zimekuwa ni nyingi, wantasharatil umma, na umma umetawanyika, watu ni wengi wametawanyika maeneo mbalimbali. Kwa kuwa maeneo wametawanyika sana, jimaa ya namna hiyo ili izingatiwe ni pale ambapo wameafikiana salafu as-salih. Wa'lam, tambua, anna al-umma, kwamba umma la yumkinu, haiwezekani, an tajmaa ala khilafi dalilin sahihin, kukusanyika kuwafikiana juu ya dalili ambayo ni kinyume cha dalili iliyokuwa sahihi. Yaani maana yake kama tulivyoona kuwa ijmaa inakuja kutilia msisitizo, maana yake kama Qur'ani ishazungumzia wajibu wa zaka au hija au funga au hadithi ishazungumzia hivyo, haiwezi kutofautiana kwa kuwa dalili ni sahihi, imesihi, haiwezi kuminyana kwenye hili kwamba hapana swala sio wajibu, na hali ya kuwa imekuja dalili ya Qur'ani imethibitisha wajibu wa swala au hadithi, hawezi kuafikiana hivyo. Sio rahisi yani kukusanyika kwenye jambo kama hili, wakalipi wakaenda kinyume nayo. Ala khilafi dalilin sahihin sarihin ghairi mansukhin, na ikawa dalili yenyewe sio mansukh, hawezi kukusanyika kwenye hilo. Fa innaha la tajma'u illa ala haqqin, umma haukusanyiki isipokuwa katika nini? Katika haki. Wa idha ra'aita ijma'an, na pindi utakapoiona ijma' tadhunnuhu mukhalifan lidhalika, ukawa unaidhania au unayaqini kuwa mbona inakwenda kinyume na haki, fanzur, kwanza tizama. Fa imma an yakuna dalilu ghaira sahihin, ikiwa umekuwa na wasiwasi maana yake ima inawezekana dalili ambayo imethibitisha hayo matukio ghaira sahihin au ghaira sarihin au mansukhan, au ikawa ni mansukh, au fil masalati khilafun, au katika masala kuna khilafu ambayo la taalamu, wewe huijui. Yani itakuwa moja katika maeneo hayo kuna khilafu ambayo wewe ni mtaalamu ijtihadi, lakini huijui. Tayari kuna watu wameshatofautiana huko, baadaye saa kumbe hii sala tabishana, tayari kuna khilafu ambayo watu washakhalifiana tayari huko, washapata majibu yao, huyo amekwenda hivi, amekwenda hivi. Inawezekana ikawa katika sura ya namna hiyo, kwa kuwa asili yake hawakusanyiki juu ya nini? Juu ya baadhi, isipokuwa katika haki tupu. Naam.
Wale ambao Qur'ani
Yeah. Sikuna baada ya hapo si wamekaa chini wakaanza kusema, je, wajibu ni kichwa kipakwe au tufanyie lazima kipakwe chote? Hasa ambao wanakwenda kinyume na hadithi ambayo imesherehesha namna ya kupaka, kama ni ijmaa kwao, hii ijmaa inakuwa imekhalifu dalili. Na kutokuta wakisema hivyo kuwa inafaa kupaka, wakwambia ni ajmaa alayhi alfuqaha, wasemi hivyo. Hii ni khilafu ya wao wenyewe, wameona kuwa kinachotakiwa ni kupaka. Sasa kupaka si lazima iwe kichwa chote, lakini kwa kuwa hadithi imekuja kulisherehesha hili na akapaka sehemu ya kichwa, atakuwa amekwenda kinyume na sunna. Japo amepatia nini? Kupaka amepaka, na swala itasihi kuwa kagusa nini? Nywele, hata kama ni sehemu ya nywele, lakini kaenda kinyume na nini? Na sunna. Sasa ile haitwi wameafikiana juu ya kupaka sehemu. Kwa nini? Kwa sababu upakaji wao wa sehemu tofauti umetofautiana na dalili ya hadithi na aya pia biruusi, kwa kusema baadhi ya vichwa vyenu. Japokuwa anaingiza bao ni tabi'i, lakini ukweli ni kwamba bao ni ya ilsaq, kule kuunganisha baina ya jumla na jumla nyingine. Kwa sahihi wanaopaka mazingira haya tunasema wamekhalifu sunna. Nini hukumu ya udhu wao? Kwa kuwa wamepaka kichwa, udhu wao ni sahihi, ma'al karaha au ma'a tahrim.
Na haikupendeza kufanya hivyo kwa kuwa sunna imekuja kubainisha namna ya kupaka. Na kusema tahrim itakuwa swala zao zote tangu wamezaliwa haziswihi. Kwa hiyo ni changamoto nyingine hii. Tutafuta kituo zinaona amua washaanza kuingia. Hizi shurut ana kama tukizichukua tutaenda nazo mbio sana alafu hatufahamu kitu. Kwa hiyo nafikiri si vibaya tukisimamia kwenye shurutul ijma' ili tuje kuzibainishe kidogo kidogo tuweze kupata maalumati yake na tuweze kufahamu, ili hata wewe uwe ni mjumbe bora kufikisha maeneo mengine. Kipande kizuri ambacho ni mhadhara huu. Na kushaanza hichi mpaka saa 3. Sasa kuna watu wana shughuli zao nyingine. Kwa hiyo tusilazimishe kulizungumzia hili, tutosheke na haya machache. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.